Alqama ibn Waqas al-Laythi ni Alqamatu ibn Waqas ibn Mihsan al-Laythi, ambaye nisba yake ni al-Laythi al-Atwari al-Madani. Wallahu a'lam, nadhani ni al-Atwari al-Madani. Tabaka yake ni namba 2, na tabaka namba 2 ndio tabaka ya kwanza ya matabiina, yani wale matabiina wakubwa sana ndio hawa tabaka namba 2, na kunia yake ni Abu Yahya. Tabaka namba 2 ina sample za watu watatu. Tabaka namba 2 ina sample za watu watatu, na tukiendelea kusoma maruwatu wa hadithi tutawaona wote hao. Leo ni msingi mpya huu ambao tunataka tuubainishe. Tabaka hii namba 2 ina watu ambao wao walizaliwa wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko hai. Walizaliwa wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko hai, bali wengine walikuwa ni watu wazima kabisa. Siku wanakuja Madina wakutane na Mtume, wanaambia huyu mtu ameshafariki, wapo katika njia, wapo safarini. Wanakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanaambiwa huyu mtu ameshafanya nini? Huyu mtu ameshafariki. Hawa wanaitwa mukhadharamuna, walisilimu wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko hai, lakini hawakuonana naye. Kwa hiyo hii ni tabaka ya pili, kundi la mwanzo. Mfano wa watu hao, kuna mtu anaitwa Al-Aswad ibn Yazid ibn Qais An-Nakhai. Al-Aswad ibn Yazid ibn Qais An-Nakhai mukhadramun, ni katika mukhadram, yani wale ambao wao walisilimu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, aliyekuwa Mtume yuko hai, lakini hawakuonana naye. Huyu ni katika watu wa Kufa. Kunia yake anaitwa Abu Amr au Abu Abdurrahman, yeye ni katika mukhadaramun. Tabaka yake ni namba 2 kama tulivyotanguliza. Kafariki mwaka 74 au 75 Hijiria. Mtu wa kwanza, yani kimfano, anaitwa Al-Aswad ibn Yazid ibn Qais An-Nakhai. Na mtu mwingine ambaye vile vile yeye ni katika mukhadaramuna, kuna mtu anaitwa Masruq ibn al-Ajda' ni Maliki al-Hamdani.